Jina naitwa Ali Muhammad Rajab, maarufu ni Captain Bata Kigamboni. Nasikitika kwa jambo lililofanyika jana kwa kucha kwa usiku wa jana, mchana wa jana, baada ya kutoka uamuzi wa kuja kufanyiwa uharibifu wa mali zangu ya bwawa. Baada ya kutoka ofisi ya mkurugenzi kutoa watu, wakaja kwangu bwawani na kijiko kwa mujibu wa kuja kuniharibia mali iliyokuwa haina hatia yoyote, ambao ni ufugaji wa samaki niliopewa kibali ni ofisi ya mkurugenzi. Kitu kinachonishangaza ni kwamba mimi nimepewa kibali na mkurugenzi cha kuweza kufanyia kazi yangu ya ufugaji, lakini leo limekuja greda bila ya taarifa yoyote, bila ya karatasi yoyote. Uvamizi waliokuja kuvamia, wakuja wakaniharibia, wakafanya ufujaji, wakanirejesha nyuma kimaendeleo. Kitu ninachosikitika sana, nasikitika kwa Mheshimiwa Rais. Nasikitika kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na kusikitikia kwa maamuzi walioyachukua halmashauri bila ya mawasiliano yoyote na Captain Bata, zidi ya kazi niliyoifanya na zidi ya pesa nilizozipoteza ndani ya bwawa hili. Kwa ukweli nimekaa nimehuzunika. Walipokuja wakatokea kijiko, niliwaambia kwanza hapa wakati serikali haijafika hamuna haki ya kubomoa, na kweli walisimama mpaka ilipokuja watu kutoka wizarani, alipokuja mtendaji wa wizara, mtendaji wa kata ya Tungi ambao alipata maagizo kwa mheshimiwa meya anavyodai, na amepata maagizo kibali hicho alichokuwa nacho cha uvunjaji amepata kwa mkurugenzi. Sasa mkurugenzi wa halmashauri, je, ana haki ya kutoa uamuzi tu bila ya karatasi yoyote kweli Mheshimiwa Rais? Asili yake kama ni haki, lazima nipewe karatasi yoyote ya kusema aidha nivunje hapa au nipewe muda wa kuweza kuondoa mali zangu. Uharibifu waliofanya, wamenivunjia bwawa, wamevunja mabanda yangu ya mabata, wamevunja mabanda ya wanyama, wamevunja kila kitu. Ni kwamba hapa nilipo mpaka sasa nimestopisha wanangu kwenda shule. Waziri, hichi kilio na kulilia na we, nimestopisha wanangu kwenda shule kwa sababu sina tena uwezo wa kuweza kuwasomesha kutokana na maendeleo yangu ambayo yaliyokuwa yakinipa pamoja na familia yangu yote yalikuwa yakitokea ndani ya bwawa hili. Ilikuwa nina miwa mingi sana. Juzi nimeuza pikipiki kwa kununua mashine ya mua kwa mua nilioupanda hapa ambao nasagia juisi juu. Leo imekuja greda, mua wote wameuvunja, wameuchukua, wameuzamisha ndani ya maji. Hakuna shina hata moja la miwa nililolipata la kusema hii miwa angalau ya kuweza kuanzia wanangu asubuhi wakapata pesa iliyokamuliwa juisi wakaendea shule. Kwa hiyo naomba malalamiko haya Mheshimiwa Rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na kundi lako na kuomba uniletee wapimaji wa hapa waliotoka wizarani mwanzo, wakaja wakachukua samaki kwenda kupima na wakasema ni halali kufuga, na wakasema idea wameipenda, na wao wanataka wafuge samaki bila ya kulisha, wataka wafuge samaki bila ya kutoa maji, walikuwa tayari waje wasome. Alikuja mtendaji mmoja hapa, watu wa moyo, mtendaji wangu, baada ya kwenda kule tuamue kuelezea kwenye serikali ya mtaa, alikuja akawapa mashauri na maelekezo, akawaambia ili suala listopu mpaka kesho waje wakubwa au tukae pamoja wizarani ili tujue tumsaidie vipi. Walimfukuza na wengine walipigwa. Kwa maana hiyo Mungu kitu alichonijalia kuweza kustopisha ugomvi, visitokee vita aina yoyote mpaka sasa hivi, wala usisikie habari kama kuna mtu kafa Kigamboni, wala usisikie habari kama kuna mtu kachinjwa kisu Kigamboni. Hilo ni suala la kushukuru kwanza kwa uvamizi uliokuwepo jana na hikima Mungu alionijalia kuichukua na kuweza kutuliza fujo lile na vita vile, na nikawaachia wenye nguvu wakaweza kuliharibu bwawa hili na kuwafungulia samaki. Samaki wengine wametoka mpaka mtendaji wa kata ya Tungi namwambia chukua kambare kitoweo, wametoka samaki ambao waliokuwa hawapungui kambare 6,000 niliokwenda kuwanunua mbegu wadogo wadogo. Samaki wangu wa kwanza walitoka kwa maji. Wamesema bwawa linazuia maji. Bwawa kama limezuia maji, mbona wamebomoa katika bwawa na maji hayajatoka, yako vile vile? Je, hizi pesa za serikali zilizochukuliwa zikaamua zatibiwa mitaro ya maji? Hebu Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa kina, hebu kaa uwaulize watu wa wizara ya halmashauri, je, huo mtaro wa kufahamishe walioupiga hayo maji yamekwenda wapi? Mpaka sasa hivi nyumba ziko kwenye maji.
Mimi nimefuga samaki, lakini kuna nyumba ziko ndani ya maji, na Mheshimiwa Rais, kauli yako ni mita 60 bonde pamoja na raia wanaokaa, yoyote anayejijua. Lakini leo kuna nyumba hivi sasa hivi naongea hapa ziko ndani ya maji na hazina risiti wala hazina kibali, lakini limekuja vunjwa bwawa nililopewa kibali ni halmashauri, bila ya ushirikiano kuvunja kwako na bila ya taarifa yoyote kupewa. Mara ya kwanza nilikuwa na mkutano wa bwawa hili hili na hawakunipa karatasi yoyote ya kusema hii stop order, na mara ya pili wakakamata wafanyakazi hawakunipa stop order yoyote ya kuwa nisiendelee kufanya, isipokuwa walichojua wao ni kuchukua greda wakaja wakanichafulia, alafu greda lile likenda likawekwa sehemu likapumzika. Hichi ni kikundi ambacho kinachorejesha nyuma maendeleo ya jamii kwa ujumla. Wananchi wamechanga 1,600,000, isipokuwa amepewa milioni 3 ni mkurugenzi wa halmashauri. Na mkurugenzi mimi nilimpigia simu, simu yangu hakupokea. Katika hili nikutaka kumuuliza. Walipokuja niliwaambia mpigieni simu mkurugenzi ili tusikie kauli yake. Walisema hakuna shida ya kumpigia simu mkurugenzi. Mimi nilitoka nikaenda nikaweka ripoti polisi mapema tu, na polisi walikuwepo katika kufanya hili tokeo, na kweli walisikia kama oda imetoka kwa mkurugenzi, na wao ndo wakaamuru kwa vile limetoka kwa mkurugenzi. Ninachouliza Mheshimiwa Rais, kweli oda inapotoka kwa mkurugenzi, hata kama ni ya uharibifu, haiwezi ikachukuliwa kitu chochote, angalau watu wakachukua busara wakasema ngojeni kwanza tukae na huyu bwana mkubwa, au akaniita japo siku moja. Toka naanza mwanzo, serikali ya mtaa ipo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ipo, hakuna aliyeniuliza lolote mpaka nishatoa mamilioni ya pesa. Leo hii ndo wanakuja wanasema maji haya yaliyoingia Maraini ya dunia nzima. Mheshimiwa Rais, haya ni maji ya dunia mzima, sio hapa Kigamboni tu palipoleta mafuriko. Hata mie mwenyewe nilikula hasara, samaki wametoka wa mabilioni wamekama, wamekuwa wakivua barabarani. Hata mawaziri waliwaona watu wanavua samaki walipokuja, wabunge waliwaona watu walipokuwa wakivua samaki walipotoka kwenye bwawa langu. Wakaamuru ivunjwe barabara maji iende, na ilipovunjwa barabara muda waliotoa haukufika, maji yashakauka, kwa sababu maji yalikuwa hayana kidhibiti ya kuwa bwawa linazuia maji. Na isitoshe kama bwawa linazuia maji, Mheshimiwa Rais, kwa nini mbele ya bwawa utaziona picha zilizoko kuna maji hayajenda, limekuja vunjwa bwawa, yatoke maji yaliyoko nyuma ya bwawa? Si yangekwenda ya mbele kwanza, halafu ndo tukapata usafi wa kuja bwawani? Lakini tutizame kulivyo kuchafu huko walikosema wamechonga, wameshindwa kupita na kijiko, wamepita juu kwa sababu ya uchafu na maji yaliyoko ni mingi katikati ya bwawa, hayatoki. Leo wamekuja hapa, wamepitia juu kuja hapa kuja kuchafua. Namuomba Mheshimiwa Rais popote alipo anisikie kilio hichi, nahitaji kulipwa hili bwawa lililokuja vunjwa ni watu wanaojifanya ni serikali na watu waliokuwa hawana karatasi aina yoyote ya serikali ya kuvunja bwawa hili, isipokuwa kuna kauli ambayo ni kibali kilichotoka kwa mkurugenzi. Hawakumshirikisha mkuu wa wilaya. Kuna kibali alafu kuna naoda waliosema wao imetoka kwa mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa tokea anajenga ili bwawa, misukosuko yote yasikia. Mkuu wa mkoa tokea anajenga ili bwawa, karatasi tele kashashtakiwa, lakini hajaja hata siku moja akaniuliza, wala sijaitwapo ni mtu ofisi yoyote. Nafikiria mkuu wa wilaya siku ya mwisho aliyokuja zungumza, mkitaka kuvunja bwawa tuvunje nyumba zilizoko bondeni kwanza. Kwa hiyo wameacha kuvunja nyumba zilizoko bondeni, wamekuja kuvunja bwawa ambalo lililokuwa lina mategemeo ya maisha ya jamii za. Thamani yake ni karibuni milioni 150 katika thamani yake. Kwa hiyo ninachomuomba Mheshimiwa Rais anisimamie katika hali na mali.
Kwa majina naitwa Mwantumu Rashidi, mimi ni shuhuda wa tukio lililotokea jana. Ni ukweli kwamba kijiko kilikuja asubuhi, walikuwa wanataka kuvunja, lakini mwenyewe akasema kwamba anahitaji uthibitisho wa makaratasi, na maanake yeye ameruhusiwa na ana kibali juu ya kutengeneza bwawa hili, lakini hawakumsikia. Walikaa kwa muda mchache kusubiri ruhusa. Baada ya muda tukaona wote wanavunjiwa, wakawa wamevunja upande mwingine wa maanake kwenye bwawa wakajua alikuwa amepanda miwa, wakawa wanavunja na ile miwa kisha wanaisukumiza chini ya tope, yani wanaizamisha kwa chini. Na yeye mwenyewe lakini hakuwa mbishi walipokuwa wanavunja, wamevunja wakamaliza kisha wakaondoka. Na kwa jambo walilofanya si haki, walitakiwa wao kama kweli bwawa linaleta athari kwa kuzuia maji, Wangetakiwa mpatie muda wa yeye kuondoa vitu vyake, maanake samaki aliwaika kwa muda mrefu, hakuvua kwa muda. Kwa hiyo wangemwachia muda watoe samaki na kama miwa yake angeiondosha, lakini hawakufanya hivyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amsaidie katika jambo hili.
Naitwa Bakari Sefu Mtango, nimetokea kijiji cha Kwachaga, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga. Samaki hatujaokoa. Wamevurugwa vurugwa tu na greda. Walipomaliza hapo basi wakaondoka. Huyu amewekeza hapa na ana vibali, amefuga samaki ili aweze kuvuna, si ndio? Na ana vibali sahihi. Sasa wangempa muda wa kuvuna kwamba avune kwanza, alafu wampe muda kwamba kibali chako kikiisha, kama utaongeza mkataba unaongeza, kama huongezi mkataba basi wavune. Lakini sasa wamekuja wamevunja kinyume na sheria. Wangefuatilia kwanza kuhusu vibali hivi kwamba unamiliki halali au hauna umiliki halali. Ila walivyokuja wamekuja tu kuvuna kama maonevu, na wamevunja, maji hayakwenda sehemu ambayo waliotarajia. Wamevuna mbele huku na wakavuna na huku nyuma, maji bado yapo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo walichokifanya mimi naona kwamba sio haki. Wamemfanyia kitu ambacho sio sahihi ndugu Mbata, na huyu ni jirani yetu sisi, na jana tukaokoa mpaka hao bata mpaka kuku kwa sababu ya uharibifu huo wa kuvunjiwa bwawa.